Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana kwenye mahojiano ya moja kwa moja na mshabiki hapa wa Simba anayejulikana kwa jina la GB64. Ana mengi sana ya kutuambia, lakini pia na sisi tuna mengi sana ya kumuuliza. GB64, mambo vipi?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Za kwako?
Mimi niko fresh kabisa, niko njema.
Baada ya thank you tunaona welcome ya ghafla.
Baada ya thanks kinachofuata ni welcome. Ila thanks zinaendelea. Na thanks za mwaka huu zimekuja kitofauti. Mwaka huu thanks yako inatokana na kabila lako. Umeelewa?
Inatokana na nani?
Unatokana na kabila lako. Kwa mfano kama Luis Miquissone, yeye ni Mozambiki, watu wanaenda Kiportugali. Ukija Saido Mburundi, Kiburundi. Ukija nani Kennedy Juma, watu wameenda kikwao. Kwa hiyo kila mtu Chilunda
Chilunda naona hapa imeandika manini maneme.
Maneme kutokana na kabila lao. Kwa hiyo kila mtu, Simba ni timu ambayo inaanzisha vitu vingi sana.
Na kweli nyewe ni waanzilishi. Thank you gani ambayo umekaa unasema hii thank you inaitarajia kwa shauku sana?
Pa Omar Jobe. Yaani hiyo iko wazi kabisa, Pa Omar Jobe anatakiwa atuache. Yaani hiyo iko wazi.
Kwa nini? Si mmemsajili jamani dirisha dogo, si mnatakiwa mumpe muda, si mnasemaga wenyewe tumpe muda, tumpe muda.
Bwana, muda ina maana miezi 6 haitoshi.
Haitoshi.
Fred Mwenze, kwa nini sikuzungumza? Wasa amekuja watatu.
Wamekuja Babakari Sarr, wamekuja na
Alikuja Bakari Sali, amekuja Fred Michael, amekuja na Pa Omar Jobe. Katika hii field ya striking force, kuna Fred Michael na Pa Omar Jobe walikuja pamoja. Wametoka Baleke na Moses Phiri. Kwa nini sikulalamika kwa Fred Michael? Kwa sababu Fred Michael kuna kitu anakionyesha kila muda unavyozidi kwenda.
kwa nini?
Kwa ile mpe muda, mpe muda inaonyesha kabisa kwamba kweli Fred Michael ukimpa muda kuna kitu atakuja kufanya nini. Lakini Pa Omar Jobe wamekuja pamoja, muda akashapewa, lakini bado. Yaani muda unavyozidi kwenda yeye anazidi kufanya, grafu yake inazidi kushuka. Yaani hana anachotupa. Kwa hiyo ndio maana tunasema bwana Pa Omar Jobe anatakiwa atusamee. Ndio sense ambayo mimi nilitarajia ingekuwa ya kwanza.
Itakuwaje wasipompa?
Ndio tutakuwa tuishi kuongea, tutaendelea kuongea. Umeelewa? Uwezo ukamtoa mtu kama Saido alafu ubakie na mtu kama Pa Omar Jobe.
Lakini mtu kama Pa Omar Jobe bado ina maana ana mkataba na timu. Na kama watamtoa inabidi wamlipe pia. Si unajua hilo?
Hilo sio tatizo. Kosa walilifanya wao kutokana na aina ya mchezaji waliotuletea, basi wasikubali hasara. Klabu kubwa hiyo anakubali hasara. National Rally, si walimsajili Miquissone? Alafu si wakamwacha, wakamtoa kwa mkopo, akawa wanamlipa mshahara.
Wakamwacha. Wakamtoa kwa mkopo.
Umeelewa? Vitu vya kawaida sana. Chama si alisajiliwa Berkane. Mwisho wa siku mkataba si ulivunjika, karudi Simba. Yaani timu kubwa ndivyo zilivyo. Timu kubwa inachoangalia ni mafanikio. Inachoangalia outcomes, yani from the player. Kama there is no outcomes, basi hakuna jinsi ya kubreak contract.
Alafu GB64 hapo kwa Chama. Chama vipi? Mbona kimya?
Chama miaka miwili Simba. Wewe nisikilize mimi.
Wewe.
Chama ni miaka miwili tayari. Upande wa pili wasikutisha hawa. Hakuna mwaka ambao hawajamsajili Chama. Kila mwaka huwa wanamsajili Chama, ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba. Hakuna mwaka ambao Yanga hawajamsajili Chama. Wanatamani sana kuwa na Chama. Ila Yanga hana uwezo wa kumchukua mchezaji ambaye ana matumizi ndani ya Simba au ndani ya Azam. Ila Simba na Azam wana uwezo wa kuchukua mchezaji ambaye ana matumizi ndani ya Yanga. Simba tulishafanya hivyo kwa Bernard Morrison. Kesi zikawa kubwa ndani ya TFF, watu wakawa wanashinda getini, kesi hazijapungua pale. Mpaka wakapelekana mpaka kasi na Morrison. Simba washamchukua Niyonzima ambaye alikuwa anahitajika ndani ya Yanga. Simba washamchukua Gadiel Michael ambaye alikuwa anatakiwa atumike. Yanga washamchukua Frank Domayo ndani ya nini? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana yani. Ni vitu vya kawaida sana kwa Simba na Azam kufanya chochote kile ndani ya Yanga, ila Yanga kufanya chochote ndani ya Simba na Azam ni ngumu kwao. Na ndio maana umeona Dube mpaka leo hii wameshindwa hata kutoa hela, mpaka sasa hivi havieleweki. Lakini Simba akiamua kufanya lake, balaa lolote analifanya, kama balaa tutakwenda kulifanya kwa Faisal. Yaani tukiamua tu.
Kofa naye msimu ujao ndani.
Sasa atacheza timu gani?
Azam anacheza, mmesema jamani, amesaini mitatu tena ni
Faisal anataka ushindani, timu yenye ushindani ni Simba.
lakini Faisal Azam si wanacheza msimu ujao kafu.
Watacheza, lakini ndio hiyo haina ushindani, mechi moja nje. Ukitaka kwenda robo finali, nusu finali ni Simba huko. Umeelewa? Yaani huku ndo kwenye competition. Hata hao wengine wamebahatisha tu mwaka jana, unaweza ukashangaa mwaka huu na wasiingia hata makundi. Simba sisi tukishaingia tu huku lazima twende makundi. Na tukishaingia makundi lazima twende.
Wakina nani wamebahatisha? Wakina nani wamebahatisha?
Si hawa wa upande wa pili, hawa si wamebahatisha tu kuingia makundi baada ya kucheza na timu ambazo hazina nini?
Hazina mwelekeo, timu ambazo hazina kwao.
Mamelodi, timu kama Mamelodi.
Kwani walichokuingia makundi walicheza na Mamelodi?
Ah, unazungumzia shirikisho.
Kuingia makundi si walicheza na Zalan FC.
Okay.
Zalan FC wakaja wakacheza na El Merreikh ya Sudani ambao haina kwao. Wakimbia vita, wakimbizi ndio wakaingia makundi.
Wakapiga 9, unakumbuka?
Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini Simba sisi Simba kila mwaka tukiingia huku, tukishaingia makundi lazima tuende nini? Robo finali. Unajua kuna ile fluku. Yanga mwaka jana kuingia makundi ni fluku, na kuingia nini? Robo finali ni fluku. Sasa aje approve tena msimu unaofuata unaofuata. Na isitoshe kikosi chao kitabomoka, wanaogopa sasa hivi kutangaza. Kwanza kusajiliwa mpaka sasa hivi wamezuiliwa mpaka walipe deni la watu wanadaiwa. Ndio timu ambayo inaongoza kwa madeni mengi Afrika, Yanga Afrika. Umeelewa? Ndio timu inaongoza kwa madeni mengi, inadaiwa. Ina madeni NBC, ina madeni si kwa watu wanadaiwa, ina madeni ya wachezaji wanadai, kesi ziko FIFA kasi huko. Wanadaiwa takriban bilioni 1 kasoro kidogo tu. Kwa hiyo mpaka walipe ndio waanze usajili. Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi wako kimya. Hawana sauti ya kutoa. Hamna sensi, hamna nini wala nini, wako kimya.
Hamna welcome.
Sasa unamwacha nani kama umezuiliwa kusajili? Acha afu uone. Kwa hiyo uwezi mpaka walipe deni alafu ndio waanze kusajili. Na isitoshe Aziz KI, Pyramid wanamtaka, Mamelodi wanamtaka, Baka anatakiwa na Farabat, Diarra anatakiwa na Farabat. Tungoje vituko msimu unaofuata.
Nyie mnamtaka nani pale ndani?
Wapi?
Kwa wapinzani.
Kwa wapinzani. Wakikaa vibaya tunapita na Aziz KI. Wakikaa vibaya tunapita na Aziz KI.
Uwezekano huo upo au mpaka
Kwa nini usiwepo? Si ana mkataba, ni free agent. Aziz KI ana mkataba na Yanga. Bosi tu akiamua tunabeba, ila hatutaki shari, sababu wao ukichukua mchezaji wao wanakimbiliaga kwenye kamati zao za ufundi. Huwa wanamfunga mchezaji, mchezaji anashindwa kucheza mpira. Lakini bosi kama anaamua, Aziz KI ni free agent.
wanamfungaji? Jibi, wanamfungaji? Wanamfungaji?
Wana mambo yao ya ulozi ulozi. Kwani Benadi wewe ukumbuki tulivyomchukua walimtia nini? Si walimpa kibusha. Tukaja tukakitibia huko. Ndo kawaida yao. Mayele kaondoka kiuja nani kimtindo mtindo, wakamtupia vitu akawa afungi mpaka Mayele. Si alikuwa analalamika Mayele, sio mimi, ni Mayele. Umeelewa? Kondo zao. Kwa hiyo hatuwezi kumchukua Azizi. Lakini kama bosi anaamua kwamba tunamhitaji mchezaji Yanga, Simba tuna uwezo wa kufanya lolote lile. Yaani kwa nguvu, kwa pesa, chochote. Kama tulivyomchukua Benadi tunaweza tukamchukua. Kama tulimchukua Benadi. Kwa hiyo tulivyomchukua Benadi, engineer alikuwa yupo.
Alikuwepo.
Sasa alikuwepo. Naye ndo alipeleka kesi kafu kwa alishinda. Kwa hiyo tukiamua hata huyu Aziz KI, kwanza sio wa kwao, ni mchezaji ambaye yuko huru. Kwa bosi akiamua kutia hela anatia hela. Umeelewa?
Aise, pakali hapo. Sawa, turudi kwanza kwa Chama. Chama umeniambia miwili ndani. Atakuwa na nyie tena misimu miwili. Moja kati ya wachezaji ambao tuseme msimu uliopita kwa mwanzoni kwa kuna shida shida ni Chama. Kitu gani hasa ambacho unakitarajia kwake msimu ujao?
Mchezaji yoyote utawala ukitulia, baba akitulia ndani ya nyumba, familia inakuwaje?
Inatulia.
Wewe si mwana familia, si una familia?
Na familia.
Hivi baba akiumba ndani ya nyumba, wewe na watoto nao mtafanyaje?
Tuelewane.
Lazima isheki, si ndio? Baba akitulia kwa sababu ndio kichwa cha familia, basi familia itafanya nini? Itatulia. Kwa hiyo kama uongozi ukisheki, lazima wachezaji nao watafanya, watasheki. Na mfano mzuri wewe mwenyewe umeona Shemaloni aliongea nini baada ya msimu kuisha? Si alisema tatizo la Simba tunaangushwa na nini? Na utawala, sio sisi. Umeelewa? Ingawa tuhuma ni nyingi kwa mwenyekiti wetu, lakini sio sisi, wao wenyewe ndani, hadi wachezaji wanajua hilo. Haya, toje Kadena. Kadena naye alizungumza nini? Si aliyazungumza hayo hayo? Si umeelewa? Kwamba tatizo ni utawala, utawala unatoa mashinikizo, fulani acheze, fulani asicheze. Kwa hiyo ile inapelekea wachezaji nao wanakuwa katika muyumbo fulani. Lakini utawala ukitulia, mimi naamini hata wachezaji nao watafanya nini? Watatulia.
Pale pale anaenda kucheza nafasi ya nani?
Fei anacheza namba nyingi. Fei ni volatile player. Anaweza kucheza namba. Kwani Azam juzi hapa alivyoondoka Dube, Fei alikuwa anacheza namba ngapi? Namba 9. Fei anacheza namba 9, anacheza namba 10, anacheza namba 6, anacheza namba 8, anaweza kutokea winga kulia, winga kushoto. Fei namba zote za anavuruga. Umeelewa?
Kwa mnamchukua pale anakaa namba ya Miquissone, anakaa namba ya
Yaani popote utakapomweka Fei Toto anacheza, kwa sababu mpira wa sasa hivi hauchezwi kwa namba. Mpira wa sasa hivi unachezwa kwa mifumo. Unacheza mfumo gani? 4-3-3, wanne nyuma, watatu kati, watatu mbele. 5-3-2, unaweza ukacheza 5, yani vyovyote unavyocheza.
Mpira sasa hivi unahitaji mfumo, unahitaji maelekezo zaidi. Kwa hiyo Faisal akija atacheza popote.
Hem, tuongee kwanza ishu ya kocha imekaaje? Naona pako kimya sana.
Mpaka sasa hivi tumpe heshima Mgunda, kocha wetu, kocha mkuu ni Mgunda mpaka sasa hivi. Yeye ndo caretaker na yeye ndo kocha mkuu. Na hata sajili zinazofanyika mimi naamini ripoti itakuwa imeandikwa na nini? Na kocha mkuu wa Simba ambaye ni nani? Ni Mgunda. Sawa eh? Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, watu watakuja, Simba watakuja watatoa officially kwenye official page zao kwamba kuna kocha mwingine, lakini kiuhalisia Mgunda anastahili kabisa kwa sasa akabidhiwe timu. Na nadhani mpaka sasa hivi viongozi wetu wamekuwa wasikivu, kwa sababu kama wangehitaji kuleta kocha wangetakuwa wamlete kipindi hichi cha nini cha usajili. Lakini mpaka ukiona sasa hivi kimya, kuna 70% au 80% kwamba Mgunda inawezekana msimu huu akaachua timu ili aweze kufanya nini, kuendelea na timu kama kawaida. Na historia ya Simba inaonyesha Simba, yani mafanikio ya juu Simba wamefikishwa na makocha wazawa. Mfano mwaka 74 kocha aliyoifikisha Simba katika nusu fainali ya klabu bingwa alikuwa ni Paulo West Guevara, ambaye alikuwa ni mzaliwa wa nini? Mzaliwa wa Kigoma. Sawa, alikuwa ni mwenyeji wa hapa hapa. Paulo West Guevara ndo alioipeleka Simba nusu fainali katika mashindano ya nini ya klabu bingwa. Ukija mwaka 93 ni Abdalla King Kibadeni. Ni mzawa, ni mchezaji wa Simba, ni legend player wa nini? Wa Simba Sports Club. Kwa hiyo alikaa kama kocha akaipeleka Simba katika hatua ya fainali ya kombe la nini? Kombe la shirikisho kwa sasa, kipindi kile linaitwa kombe la nini? La CAF. Ukija 2003 Simba inaenda makundi kwa mara ya kwanza. Tunamtoa bingwa mtetezi ambaye alikuwa Zamalek, Zamalek ya moto. Umeelewa? Lakini kocha alikuwa nani? Alikuwa James Siang ambaye ni Mkenya. Kwa kocha hawa ndani hapo wa East Africa ndio wanaifanyisha Simba ionekane imara.
Okay.
Umeelewa?
Hapo kwenye hiyo historia nzuri hapo unafaa kweli kwenye kitabu. Unafaa kuandika kitabu cha Simba.
Tuko njiani tutaandika kitabu cha Simba. Kwa sababu historia ya Simba tangu 36 mpaka hapa ilipofika, vyote tunavyo kichwani. Umeelewa? Kwa hiyo tunafaa tuandike kitabu. Na tutaandika kitabu cha historia ya Simba kwa sababu mwana Simba kama akishapata kitabu, akijua historia ya timu yake, ndio anakuwa mzalendo wa Simba. Na ndio unatuona kama sisi wengine tu kwa wazalendo, hata utupe nini hatukuelewi, tunaipenda Simba kwa sababu ni mzalendo wa Simba. Na hata nchi yako, ili uipende nchi yako, uwe mzalendo wa nchi yako, unatakiwa usome historia ya nchi yako. Na ndio maana hata madarasani huko mashuleni tunafundishwa historia za nini? Za nchi zetu. Tusome historia za nchi zetu, wapi ilipotoka, wapi ilipo na wapi inapotaka kuelekea. Hapo ndipo utakapokuwa mzalendo wa nini? Wa nchi yako.
Sawa, hem niambie wachezaji gani wengine ukiachana na Pa Omar Jobe ambao unafikiria waondoke msimu huu?
Mimi hata tunatakiwa tupate kiungo mkabaji mmoja. Sasa hawa viungo lazima tuwapunguze kwa sababu tuna viungo watatu wa professional, wa nje na wa ndani mmoja. Wa nje tuna Kanuti, tuna Bakari Sali, alafu tuna nani? Tuna Fabrice Ngoma. Sasa hapa hata wewe hivi ningekuuliza kati ya hawa watatu hawa, wewe unaona Simba amuondoe nani hapa au abakie na nani aondoke nani?
Basi ndio uniambie.
Umeelewa? Kwa hiyo katika hawa watatu hapo, kwa mimi Kanuti, una Bakari Sali, una nani? Una Fabrice Ngoma. Ngoma kwanza mweke pembeni.
Ameperform.
Alafu tunabaki na hawa wawili, Kanuti na nani? Hapo ukija kwa Kanuti, mimi nikikumbuka robo finali ya African Football League. Pale mimi ndo namheshimu Kanuti. Kanuti ni mzuri sana wa kufunga magoli ambayo watu wameshindwa kucheza open play kwa kutumia nini? Kupitia katikati. Imepatikana zile faulo, kona, umeelewa? Kanuti ni mzuri sana. Kwa hiyo mimi ni Kanuti nitabaki naye. Abubakar Sali anatakiwa atuache. Umeelewa? Sio kwamba atuache kwamba kiwango chake kiko chini, Yaani kutokana na aina ya timu tunayotaka kwenda kutengeneza. Tunataka kwenda kutengeneza timu yenye kasi. Kwa wachezaji wote wanatakiwa wawe na kasi, wenye umri mdogo, wenye kukimbia. Kanuti umri wake miaka 26, 27. Umeelewa? Uwezo wa kukimbia nao. Umeelewa?
Ngoma
Na uwezo wa kuzuia nao. Ngoma naye ni miaka 29, 30. Umeelewa? Uwezo nao wa kupambana nao anao. Lakini Abubakar Sali kama amepoa, ni mzuri ndio wa kuchezeshwa, kutoa pasi, kufanya nini, eh? Umeelewa? Lakini ile timu inapotakiwa sasa iwe na kasi, Abubakar Sali kasi ya Simba inayokuja anaweza ikamshinda. Umeelewa? Kwa sababu namba 6 sasa unatakiwa ukiona gap tembea. Umeelewa? Sio back pass mara unatoa huku na ukiliona gap tembea. Ndio Simba tunayoitaka kwa sasa.
na mwingine
Mimi nadhani Saido Miquissone tayari, si ndio?
Umeelewa? Hapa kuna nani?
Umesema Jobe.
Kuna Jobe. Alafu kuna nani? Kuna Bakari Sali.
Babakari sawa umesema.
Hao wachezaji wanne mimi wanatosha. Na kama tutaacha nyuma huko, umeelewa? Kama Inonga mfano ataondoka, basi anatakiwa atafutwe mbadala mwingine wa nini, wa center back ambaye ni professional. Ingawa tuna Shomari Lawi, sawa, Shomari Lawi ameziba nafasi ya Kennedy Juma. Kama ataondoka Inonga, basi hapa lazima uongozi ututafutie center back mwingine.
Lakini Juma si alikuwa tu kama backup.
Kennedy Juma alikuwa backup. Sasa wewe backup Inonga kama unakumbuka aliumiaga kaka takriban miezi mitatu. Umeelewa? Sasa hii backup ya muda mrefu inatakiwa upate mchezaji ambaye yuko makini. Na hapa ndipo unapokuta unapata mchezaji aliyekuwa bora. Kama Kennedy Juma angekuwa yuko makini, kipindi kile Inonga alivyoumia, Kennedy alikuwa tayari, hata kama Inonga angerudi, angekuta tayari namba yake imechukuliwa na nani. Ina maana Enoki Inonga ilitakuwa afanye kazi ya ziada katika kufanya nini? Kutafuta nafasi tena. Lakini kwa sababu Kennedy Juma hakuwa makini, hakuitendea haki ile namba, ndio maana Inonga akarudi kiurahisi. Mimi nakupa mfano, umeona Baka, Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca alikaa msimu mzima Yanga bila kucheza. Lakini kitendo cha kuingia tu Mwamnyeto kukaa nje, kuingia yeye kucheza na Job, tayari watu wakawa wamemsahau nani? Wamemsahau Mwamnyeto. Na Mwamnyeto naye alivyokuja, alivyoumia huyu nani? Nani yule mtoto wa Morogoro nani? Job, Dickson Job. Mwamnyeto alivyorudi naye akafanya kitu kilichokuwa bora, akawa anacheza Baka na nani na Mwamnyeto. Job akawa anasubiri au sometime akawa anatolea anacheza upande wa kulia.
Anakaa pembeni.
Yaani ndio mchezaji inatakiwa iwe hivyo. Lakini wewe mwenzio anapoumia, wewe ukipewa nafasi uitendee haki. Ukishaitendea haki ile nafasi, mwenzio anakuja kuhaso katika kurudi katika ile nini nafasi. Pale ndo unakuta mtu anapata jina. Kama Baka alipopata jina, pasa tu tayari Baka ni beki bora mpaka Yanga mpaka na timu ya taifa. Anaimbwa sasa hivi. Amekuwa gumzo. Umeelewa? Kwa hiyo hata Shomari Lawi akija akionyesha kitu, umeelewa? Inawezekana ikawa ndo nini? Akawa naye mwimbo wa taifa.
Mzawa gani ambaye unatarajia naye apewe thank you ukiachana na Boko, lakini pia hata Shaban Chilunda, mwingine ambaye unamtarajia?
Wazawa washachwa Kennedy Juma, kashachwa Chilunda, kashachwa nani? Boko. Umeelewa? Hapa labda sensi nyingine kwa wazawa ikiwezekana. Yule Mohamed Hamisi
Muelewe.
simuelewi. Yaani ni mzito sana, alafu anazidi kuongezeka. Umeelewa?
Sasa acheze muda mwingi.
Anazidi kuongezeka. Kwa hiyo inawezekana akapoa sensi vile vile.
Tumalizie viongozi ambao wameingia sasa. Wana takriban kama wiki moja hivi wanaingia ya pili. Viongozi wapya na wazungumzia wakina Magoli ambao walikuwepo hapo awali huko nyuma huko enzi hizo. Niambie kitu gani ambacho umeanza kuona mwanga mpya sasa hivi?
Mwanga mpya kwanza kwenye kamati ya usajili. Naona sajili kama zishaanza kwenda vizuri. Unapomzungumzia Shomari Lawi ni mchezaji ambao alikuwa anahitajika na vilabu vingi, lakini Simba tushafanikiwa kumalizana naye na tayari tumeshamtangaza. Na uongozi huu kiusajili ni tofauti. Ndio uongozi wetu ule wa zamani uliotoka. Mchezaji anatangazwa mapema ili kama kuna watu wanataka kukosoa wakosoe. Lakini uongozi uliopita ule, mchezaji anatangazwa bado siku mbili au siku moja dirisha kufungwa. Hata ukikosoa manake dirisha lishafanya nini? Lakini sasa hivi tunaona kama hivi Shomari Lawi mapema, kuna mwezi mmoja na nusu mbele.
Na nyie mmeshamthibitisha.
Umeelewa? Tushamthibitisha. Kwa hiyo sajili ndo tunazozitaka hivi. Kwa hiyo mabadiliko ya kiuongozi kama Samuel, ingawa wana siku kama 3-4 tangu atangazwe kuwa nini mwenyekiti wa bodi, ingawa kwenye usajili wana muda mrefu kwa sababu Mo alisha taja kamati yake ya usajili, umeelewa eh?
Mmemgoogle.
Lakini mimi sina shaka tutakuwa na uongozi uliokuwa bora kwa upande wa 49%. Huku kwenye 50 sawa eh? Sidhani itakuwaje kwa sababu wajumbe wenyewe, kwa mfano kama mjumbe aliongezwa juzi hapo sio mtu wa mpira. Unajua watu wa Simba huko wengi watu wa mpira huku kwenye upande wa 49%. Unapozungumzia Try Again ni mtu wa mpira. Amehudumu ndani ya Simba muda mrefu na amesoma kozi nyingi za FIFA. Unapomzungumzia kina shangazi hawa wako kwenye mpira nao vile vile anaujua mpira, ingawa alikuwa mwanasiasa lakini bado mpira anaufahamu. Umeelewa? Unapozungumzia Crescent Magoli alishakuwa CEO wa Simba, ndio CEO wa kwanza wa Simba na ndio waliokaribisha mchakato wa nini wa mabadiliko. Na akashafanya sajili nyingi. Kwa hiyo ni watu huku kuna watu wa mpira. Lakini upande wetu huyu jamaa alioingia, mfano huyu aliotangazwa juzi. Sawa eh?
Umeelewa? Huyu anatangaza Kilima huyu, Dr. Kilima. Sasa sijui imeangaliwa elimu yake kwamba ni dokta au vipi, ana elimu nyingi. Lakini mimi sijawahi kumuona kwenye tasnia ya mpira. Ifikie mahala watu wa mpira wapewe nafasi za kuziongoza. Kwa mfano upande wa watu nani 51%, huku tuna watu wengi watu wa mpira. Tuna mtu anaitwa nani? Kina Kaduguda wapo, kina Hassan Dalali wapo. Umeelewa? Kuna watu wengi watu wa mpira huko wapo. Kwa nini wasiletwe huku wakachaguliwa? Huyu kwa mfano kama huyu anayepiga piga kelele Kigwangwala. Sawa. Angeletwa naye vile vile akae humu ndani ili ajionee mwenyewe humu ndani. Lakini leo kwa mfano yule Kilima, mimi sijamsikia kwenye tasnia ya mpira na sijui kwamba yani mimi sijaelewa bado mpaka sasa hivi.
Wewe unataka kae nani sasa?
Ndio nimekwambia watu wa mpira wapo, kina Kaduguda si wapo na ana digrii mbili Kaduguda. Kwa nini asiingizwe kwenye hiyo nini, kwenye ujumbe wa bodi? Watu wa mpira wapo. Umeelewa?
Okay.
Kuna kina Fatuma Chikawe, anapenda Simba yule dada hatari na amesoma vile vile na anaelewa masuala ya mpira. Kwa nini wasiletwe humu kwenye ujumbe? Na ni mwanachama wa Simba yule dada. Watu wapo wengi, lakini kwa nini wanapenda kutuletea hapo hata umri? Kwa nini tusiangalie umri? Kwa nini sisi watu wazima wengi sana kwenye nini? Kwenye mpira. Umeelewa? Tuletewe vijana. Kuna vijana sasa hivi wana vision mpya. Wanachama na wana elimu na wana vision mpya. Kwa nini wasiletwe kwenye ndani ya nini? Ndani ya board ili walete new vision ndani ya club. Leo angalia upande wa pili wenzetu. Ni vijana watupu. Hawa wazee wazee hawa wanakuwa na mambo ya kizee kizee. Tunataka new vision, maono mapya ndani ya club. Lakini wao wameng'ang'ania tu, yani wanataka watu ambao yani umri ushaenda sana. Basi huyu mtu ambaye umri ushaenda, mlete mtu mwenye experience na huu mpira awe atoke kwenye familia za nini? Za watu wa mpira. Umeelewa? Kwa mfano kama Kaduguda hivi ana tatizo gani? Lete pale akae awasaidie. Umeelewa? Wapo watu wengi kina Mkwabi, leta pale kwenye bodi. Kina Mlamung'ambe, leta pale kwenye bodi. Umeelewa?
Kwa hilo ndo bado ambalo linazidi kukwamisha uongozi.
Yaani hicho ndio kinachokwamisha uongozi. Kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja ndio linakuwa tatizo la uongozi wa Simba. Na ndio maana unaona wanatafuta nje watu nje kabisa. Umeelewa? Kuliko wale waliokuwa ndani ambao wanaijua Simba, washaifanyia kazi, washaifanyia mambo mengi Simba. Umeelewa bwana? Na wanaujua mpira wa Afrika, fitina za mpira wa Afrika, kwa sababu mpira wa sasa hivi una mambo mengi. Mpira wa Afrika sasa hivi una mambo chungu mzima. Una out of the pitch na una on the pitch. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Hilo kama litaendelea, unadhani litaleta changamoto gani msimu ujao?
Changamoto zitakuwa ni nyingi, lakini kwa kutokana na mwenyekiti wetu wa bodi aliyekuwepo kwa sasa na upande wake the way watu wake aliowaweka, mimi naamini Simba msimu huu itakuwa ni Simba nzuri tu. Umeelewa? Simba itakuwa nzuri kwa sababu Mo ana uweredi mkubwa na ana uwezo mkubwa wa kufanya nini? Wa kung'amua vitu. Kwa sababu hajawahi kutuangusha misimu minne, sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi mimi nadhani ataenda kutengeneza Simba iliyokuwa imara kwa kupitia Mo, lakini kwa upande wetu huku bado, yani bado kama tunayumba fulani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu alikuwa GB 64 ambaye ameelezea mengi sana. Nadhani umeshakwisha kumsikiliza na umepata mengi kama wewe ni mshabiki wa Simba au ni mpenzi wa mpira. Mimi ni Victoria Melkiadi, nyuma ya kamera ni Elizabeth. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Asante.